Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo tena na wakaribisheni kwenye somo la leo, tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka, kwa ulinzi na kwa mema mengi ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusoma kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 9 hadi 16. Kisha Mose akamwambia Aroni, iambie jumuiya yote Waisraeli ikusanyike mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko yenu. Wakati Aroni alipokuwa akizungumza na jumuiya ya Waisraeli, watu wote walitazama huko jangwani, na mara utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekana mawinguni. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli. Basi waambie kwamba wakati wa jioni watakula nyama na asubuhi watakula mkate. Hapo ndipo mtakapotambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Basi mnamo wakati wa jioni kukaja kware wengi, wakafunika kambi ya Waisraeli. Asubuhi yake kukatokea umande ukatanda kando kando ya kambi yao. Umande huo ulipotoweka, kukabaki huko nyikani kitu kama mkate mwembamba na mwepesi. Waisraeli walipoona kitu hicho walishangaa, wakaulizana, nini hiki? Hawakujua kilikuwa kitu gani. Basi Mose akawaambia, huu ni mkate ambao Mwenyezi Mungu amewapa mle. Mwenyezi Mungu ameamuru mfanye hivi: kila mtu na akusanye chakula kiasi anachoweza kula. Ataokota kiasi cha pishi moja kila mtu hemani mwake. Basi Waisraeli wakafanya hivyo, na ikawa kwamba wengi waliokota kwa wingi na wengine kidogo. Lakini wote walipokipima kipimo walichookota katika pishi, waligundua kuwa aliyeokota kingi hakuna na cha ziada, hakuwa na cha ziada, na aliyeokota kidogo hakupungukiwa. Kila mmoja alikuwa ameokota kiasi alichoweza kula. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Waligundua kuwa aliyeokota kingi hakuwa na cha ziada, na aliyeokota kidogo hakupungukiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walipokuwa kwenye safari yao, walianza kumnung'unikia Mose kwamba hawana chakula, kwamba maisha ni magumu, hii safari hatujui kama tutafika mwisho. Walianza kunung'unika. Na walipoanza kunung'unika, Musa aliongea, alifikisha malalamiko yao kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu akasema, nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli, manung'uniko ya watu wako. Mungu alisikia changamoto zao. Naomba Mungu akasikie yale ambayo unapitia, yale magumu, yale machungu, kule ambako uko vizuri, Mungu akaweze kukusikia na akakutafutia mbinu ya kuishi na akakutafutia njia ya kusurvive. Changamoto zetu tofauti zikafike kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Zikafike kwenye altari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Waisraeli walipomnung'unikia Musa, Musa alifikisha kwake Mwenyezi Mungu. Mnapotuambia changamoto ambazo mnapitia, nasi tunaziinua na kuzipeleka kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu naye hukutana nazo, hukutana na hizo changamoto, hututetea, hutupigania.
katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ututetee na kutupigania katika maisha. Mungu amesema wakati wa jioni watakula nyama na asubuhi watakula mkate. Ndio mtatambua kwamba yeye ni Mungu. Mnajua vizuri kwamba mana na kware ni chakula cha muda tu, ni cha kukufikisha mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Unapokuwa safarini, unanunua mandazi moja, mbili, tatu unakula. Hiyo sio chakula yako ya nyumbani. Hiyo ni ya kufikisha tu nyumbani ili ukale chakula, kapiga mtori, kapiga mandizi, mchemsho nini ukule, nini ushibe, ugali na miguu kule ushibe. Hiyo ni ya muda tu, ilikuwa inakusaidia. Sasa kwa sababu hiki chakula ni cha muda tu, Mungu anajua jinsi anavyosawasisha mambo ili hata yule ambaye ameokota kingi hakui na balance. Hata yule ambaye ameokota kidogo hatapungukiwa, atashiba. Mungu mwenyewe anajua namna jinsi anavyosawasisha mambo. Mungu anajua jinsi anavyoweka mambo vizuri. Mungu anajua jinsi anavyosawasisha hali zetu. Ile kipato yetu ambayo umepata kidogo katika mikono yako, hata yule ambaye anafikiria amepata kingi hananga cha ziada, kwa sababu kila ambacho tumepata ni cha kutusaidia kuvuka, ni cha kutusaidia katika safari yetu ya kwenda Kanaani, cha kutusaidia katika safari yetu ya kwenda Kanaani. Sasa sisi wote tuko safarini. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko safarini, tuko safarini. Mana na kware ni chakula ya safarini, sio chakula yako ya ukweli. Chakula ya ukweli utapata ukiwa katika nchi ya ahadi. Utapata ukiwa katika nchi ya ahadi. Utapata ukiwa katika nchi ya nini? Ya ahadi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatuwekea katika mikono, lakini ni vya muda tu, ni vya kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, sio kitu ya kushikilia ujiekee sana. Hata kuna wakati watu wengine mlikuwa na kazi, kumbe ilikuwa tu kazi kidogo ya kukufikisha mahali, lakini kazi yako, ajira yako inakuja, ajira yako inakuja. Kuna watu fulani Mungu aliwaleta katika mikononi mwako, kumbe hao watu walikuwa tu watu wa transition, wa kusaidia tu kwa muda huo, lakini watu tofauti wataletwa. Kuna hali fulani ambayo ulikuwa ndani yake, hata ukaipenda ukasema hii ni hali mzuri, lakini siku ya leo tunaona kwamba ilikuwa ya muda, ilikuwa ni mana au kware yako, ambapo hata kama ulikusanya nyingi, hata kama ulipata kidogo, yani inatosha jinsi ilivyo, inatosha jinsi ilivyo. Wakati mwingine tunashikilia mambo, wakati mwingine tunashikilia vitu ambavyo ni mana au kware. Unakusanya kwa wingi au mwingine anakusanya kwa uchache, lakini itatosha kwa sababu ni kitu ya muda tu, ni kitu ya kukufikisha kwenye nchi ya ahadi. Usikwame kwenye mana, usikwame kwenye kware, songa mbele kwenye safari yako. Amina, amina. Songa mbele, songa mbele kwenye safari yako, songa mbele kwenye uone ni mambo makubwa, ni mambo mengi ambayo Mungu amekuwekea mbele. Ukikwama kwenye mana, ukikwama kwenye kware, hautapata chochote. Ndio maana Wakati unafika, hiyo mana, hiyo kware inaisha. Kwa sababu gani? Mungu amekuweka mahali ambapo ni sawa, mahali ambapo anataka kukubariki, mahali ambapo anataka kufungulia njia, mahali ambapo anataka kukuweka vizuri, mahali ambapo anataka kuinua katika viwango vikubwa sana. Amina. Anataka kuinua katika viwango vikubwa. Na anapokuinua katika viwango vikubwa, achilia mana, achilia kware, achana nayo. Acha kujikusanyia mana nyingi na kware nyingi. Kuna mambo makubwa iko mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo makubwa iko mbele yako. Tuseme mmeenda kwenye sherehe mahali, wanapoleta zile njugu, sijui karanga, sijui mkate, mandazi kidogo kidogo, keki kidogo kidogo, kasupu kasupu, ukila sana, wakati wanaleta sasa chakula ya ukweli, unaanza kusikia vibaya kwamba umeshiba tayari na chakula sasa kizuri kimefika. Hasa wakati mwingine watu wanajikusanyia mana na kware nyingi, hata mahali pa Mungu kuweka baraka. Sasa umefika Kanaani, nchi ya ahadi, hamna. Ile kidogo ambayo iko katika mikononi mwako ikusaidie katika hii safari, ikusaidie katika kufika tu Kanaani. Nashukuru kwamba Mungu amesikia manunguniko yetu. Mungu amesikia kilio chetu. Mungu amesikia vile tunamulilia kwamba hatuko vizuri. Mungu amesikia hatuko vizuri. Kwa hivyo tujifunze tuwe watu wa kumlilia Mungu kila wakati, kupitia kwa mapadri wetu, malalamiko yetu, malalamishi yetu yakafike kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwanapadri pia usikate tamaa. Kuna wakati mwingine mana na kware zinatoweka katika mkono wetu. Wakati utafika Mungu atakatisha kabisa, ataiondoa kabisa hiyo mana na kware katika mkononi mwako, kwa sababu amekufikisha mahali ambapo inatakana ukale chakula sawasawa, ukae chini ukale vizuri, ukae chini ukafurahie kile chakula, ukae chini ukajipange sawasawa, ukajiweke vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ukajiweke nini? Vizuri. Kwa hivyo wakati mwingine unapoona mana na kware imetoka katika mikono mwako, usihofu, usipige ukunga, lisikusumbue. Kuna vile Mungu anafanya jambo, kuna vile Mungu anaenda kubadilisha mambo, kuna vile Mungu anaenda kukuweka vizuri. Kwa hivyo hata usihofu kwamba mwingine ameokota mana na kware nyingi na mimi nimeokota kidogo. Kwa kila mtu inaenda kutosha. Hakuna cha, ndio maana wale ambao walikuwa wanaweka wakule kesho ilikuwa inaharibika, kwa sababu hiyo sio kazi yake. Kazi yake ni kwamba ikusaidie katika hii safari, ikusaidie katika kumfuata Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe siku ya leo kwamba Mungu atupe neema, tupate hiyo neema ya kujua kumlilia Mwenyezi Mungu, ya kujua kupeleka malalamishi yetu kwa Kristo. Tunapomlalamikia Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anatenda. Tunapomlilia Mwenyezi Mungu, mwenyewe anafungua njia. Na pia tukumbuke kwamba katika maisha yetu kuna mana, kuna kware.
lakini sio vitu permanent, ni vitu za kutusaidia tu kufika hapa mbele, kutusaidia kufika katika nchi ya ahadi, kutusaidia kufika kule ambako Mungu anataka tufanye nini, tukafike. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kuomba tu neema ya Mungu, ni kuomba tu mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu, ni kuomba tu Mungu akasimame na kila mmoja wetu, tusilegee katika safari yetu, tusilegee katika safari yetu ya kumfuata Mwenyezi Mungu, tusilegee hata kidogo. Mungu aendelee kutuimarisha, Mungu aendelee kutupa nguvu, Mungu aendelee kutulinda na kutukinga na mabaya yote ya shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoenda kusali, naomba tu Mungu akakutane na kila mmoja wetu. Mungu akatupe ile neema ya kujua kutambua maana na kwere ambayo katika maisha yetu, ili hata ikitoweka katika mikono mwako usilalamike. Ni Mungu anajua amekufikisha mahali ambapo ni pazuri, amekufikisha mahali ambapo utaweza kupata chakula cha kutosha, amekufikisha mahali ambapo ni salama, ni salama kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe siku ya leo, hiyo neema ikae ndani ya kila mmoja wetu. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha fire, ninashusha nguvu za Mungu, naitisha moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, ukatembee, nguvu za Mungu zikatembee kwa kila mwana Padre Pio. Tunaposali wakati huu, Mungu na akawafungulie njia, Mungu na akawafungue maisha yenu, mwanza kupata kibali, mwanza kupata baraka, mwanza kupata na mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, watoto wako walipokutana na mapungufu, walipokosa chakula, walikulilia wewe, na ukasema umesikia malalamiko yao, manunguniko yao. Hao wana Padre Pio wako na changamoto tofauti, wako na shida nyingi. Mungu, wanakulilia. Naomba Mungu ukasikie shida zao, ukakutana nao katika mahitaji yao, kawape nguvu, kawape uponyaji wa mwili na roho, kawashindanie, kawatetee, kawapiganie katika maisha, wasiteswe na wasifanyie chochote kibaya. Vile watoto wanakutumainia wewe, naomba tu Mungu ukawaangazie maisha, ukawafungulie maisha yao, maisha yao ipate baraka, maisha yao ipate mazuri. Mungu, aina yote ya mana ya kware ambayo ulikuwa umeweka katika mikono za wana Padre Pio, Mungu kawawezesha kuitambua, wajue hata ikipotea katika mikono wasihuzunike, wajue kwamba hiki Mungu alikiweka katika mikono mwangu kwa muda tu kidogo, ili liweze kufika mahali pa baraka. Naomba Mungu ukafikisha wana Padre Pio mahali pa baraka, ukawafikisha mahali pa ushindi, ukawafikisha mahali pa miujiza, ukawafikisha mahali ambapo watakuwa vizuri. Kawainue katika maisha yao, katika hali zao zote za maisha, kawainue, kawabariki, kawatetee, kawapiganie. Neema za Mungu, ushindi wa Mungu, miujiza yake Mwenyezi Mungu ikatendeke katika kila mmoja wetu. Mungu akawaponye mwili na roho.
Mungu na akawafungulie njia, mpate ushindi na baraka nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu kasimame na watoto wako, walinde na wakinge na mabaya ya shetani, mpate kazi, familia zenu zipate amani. Mungu akiondoa mana na kware, awaekee chakula cha kudumu, awekee kitu cha kudumu, kazi ya kudumu, amani ya kudumu, watu wa kudumu, marafiki wa kudumu. Akusimike na kuweka mahali ambapo hautingiziki tena. Natangaza ushindi mkubwa wake Mwenyezi Mungu juu yenu. Mungu katuneemesha na katuneemesha kabisa. Pokeeni ushindi, pokeeni mazuri na pokeeni miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kuwaombea ushindi na mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelee kuombea watoto wako ushindi, endelee kuombea neema nyingi kutoka kwake Kristo. Mfunguliwe mwili na roho, mpate ushindi na Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki na Mungu awajalie neema ya kutofautisha mana na kware na baraka za ukweli za kudumu, na hakuna kulalamika tena, kwa sababu hata kama umekusanya kingi na hakuna cha ziada, hata kama umekusanya kidogo hautapungukiwa, utashiba, utalala vizuri. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Ni Father Aga, asanteni sana na wapenda, tuzidi kusali. Tumsifu Yesu Kristo.